Dr. Mo, mambo vipi?
Mbona koa kinafiki?
Nilikuwa nimeshikwa na kifua afu nilikuwa nimekimbia sana kukufuata wewe, ulikuwa unanitoroka.
Ah, niambie.
Vipi?
Poa.
Poleni.
Asante. Football ni mpira, tumeadhibiwa na quality, tukubali. Wenzetu walikuwa bora sana leo kimchezo, tumeadhibiwa. Tuseme alhamdulillah tumefunga goli moja kwa sababu walikuwa na nafasi zaidi ya tatu mpaka nne kwenye eneo letu la ulinzi. Maana yake wangeweza kufunga goli tatu mpaka nne. Sisi tumepata nafasi 11. Ni makosa yetu ya wazi, hatujazitumia hizo nafasi kwenda kuzitengeneza kuwa magoli. Kwa hiyo tujilaumu sisi na wachezaji wetu.
Ulivyotazama Ahly pengine mbali na quality uwanjani, mchezaji mmoja mmoja wa yao.
Umeona? Kwa hiyo unajua kitu ambacho kimesababisha mpaka tumefungwa nini? Kwanza game approach ya mwalimu Benchika leo haikuwa vizuri sana kwa sababu ameanzisha false nine kumpanga Saido Ntibazonkiza kama namba 10 namba 9 muongo, of which Saido huwa hachezi kwenye eneo la kutulia. Saido huwa hachezi kwenye eneo la kutulia kwa sababu ni play namba 10, huwa anapenda kuhustle. Kama namba 9 Saido, maana yake hawezi kustick kwenye natural position ya central number 9. Maana yake defense yao itacheza kwa kurelax. Haitakuwa na mtu wa kuwapa kashikashi. Unanielewa? Ndio hicho kitu ambacho kosea. Pili, Babacar Sarr alikuwa na makosa mengi sana kwenye eneo la kiungo defensive wise. Alipasa awe amchezeshe Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin. Nitamani hiyo pair kuiona. Lakini pili, Saido leo hakupaswa kucheza dakika 75. Alikuwa mchezaji wa kucheza dakika 30 au 20 na kuondoka. Kwa sababu ukiangalia kimsingi Saido peke yake kakosa nafasi tatu za wazi ambazo magoli mazuri sana na kutupatia ushindi. Lakini ukiangalia mipira ambayo amepoteza miguuni mwake, mipira ambayo amepoteza Saido, kapoteza mipira 10, mipira 9 kwenye mguu wake kwenye first half, second half mipira mitano, jumla mipira 10 na ngapi? 14. Ukiwa playmaker wakati huo ni false number 9, unakuwa wewe ndio chachu ya kupoteza mpira mingi. Hiyo timu haiwezi kupata mafanikio kwa sababu kunakuwa hakuna uhai kwenye chance creation na good finish kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Kwa hiyo niseme bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya kama Simba Sports Club kulitengeneza eneo la ushambuliaji kuwa hatari, kwamba tupate namba 9 ambaye akiwepo kwenye eneo la 4 basi zote ni kamba, akipata chance 4 basi tatu anafunga goli, kuliko leo nafasi 11 tumepata nafasi 11, hata goli la kufutia machozi hatujapata. Ni kufeli pakubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji kimsingi, na mwalimu baadaye aliona hiyo shida, alivyoiona akaamua